Asilimia 0.
Ulikokwenda huko kakako kweli hajakuona wewe? Hey. Haya sasa kumekucha.
Ni changamoto ile ile, mtani muuni, nyumbani msaada yeye muuni, dada siki kila akisema.
Bi mkubwa, shikamoo.
Na baza huko.
Ah, uko mbaya tu.
Kwa nini?
Ah, hayo mengine hakuhusu.
Haya, vipi? Unamvuta na meno yapi?
Ah, bi mkubwa wewe fahamika kama gaidi. Eh? Ah, basi tumkate katikati, chukua kipande, mimi chukua kipande naondoke nacho.
Sio tumchane katikati. Shida kubwa wewe na dadako hamuelewani.
Kwani mimi nani yangu?
Dadako
Hata kama dada yangu sina mamlaka naye.
hata kama
Je, bi mkubwa wewe bahati yako mama yangu. Yaani kama ungekuwa shangazi ungesikia maneno ya watu wanaosema mashangazi wachawi. Mama nisikilize. Mimi namchukua dada yangu naenda kuongea naye hapo mesa. Yaani kwa amani, hamna shida yoyote bi mkubwa wangu, wewe ondoa hofu, au sio?
basi sawa.
Na mimi najikunguta kunguta kama gunia lipo katika mashine linajitoa vumbi. Hem, njoo bwana. Subiri kwanza. Hivi wewe umevaa chupi maana uchelewaji unavaga kijoa alafu chupi ndani unakuwa hauna.
Kaka, sema maneno gani unaniambia?
Tuachane na hayo. Sasa nisikilize dadangu. Yaani mimi hapa kaka yako kuna jambo limenikaa hapa. Na ukiniacha tu maji ya shingo, maji ya shingo, maji ya shingo amenifika mwanamkiwa. Si unajua hiyo nyimbo hiyo? Utanikuta kaka yako nyoi. Mimi kuna binti mmoja nimekuona naye leo hii. Sio muda mrefu mmekatiza sehemu fulani hivi pale, kuna mjumba fulani hivi katikati pale. Umepita hivi sha. Oh, unafahamiana naye vizuri au?
Kwanza nicheke. Nafahamiana naye ndio.
Anaitwa nani yule?
Anaitwa Beatrice.
Beatrice. Ah, jina lake zuri kama yeye mwenyewe yani. Sasa dada nisikilize. Yaani mimi hapa nisikufiche. Wenyewe wahenga wanasema mficha uchi hazai, mkataa pema motoni panamuita.
Hivi ba mdogo, we mpaka sasa hivi hapo ulipo una mabwana wangapi?
Bwana, mimi huwa sina bwana.
Ah, hilo nalo pambe. Mimi nikulongere kitu kimoja, yani we hapo ulipokuwa mpaka dakika hii, we natakiwa uwe na mabwana yani si chini ya 7. Yani kila siku mwingine, kila siku mwingine anaingia huyu, anatoka huyu. Hayo ndo maisha sasa hivi. Mimi nakupa formula ya maisha, mimi sitaki ufeli maisha. Nataka utisue maisha yako utoboe. Yani maisha pap pap kila siku bwana mwingine.
Ba mdogo, bangi wewe zishaanza kukuasili wewe.
Lo, salale. Sasa unavyosema hivyo unakosea. Mimi mwenzako ba mdogo wako unavyoniona hapa. Kwanza mimi sayansi imejaa kichwani. Yaani masuala ya sayansi yote yamejaa kichwani. Na hiyo imeandikwa kabisa zaidi kwenye kitabu cha sayansi, pekua pekua utaona pale kwenye mistari stari yake ukurasa 21 utakuta kabisa, jamani, ole wenu wale waliopewa matundu na wakashindwa kuyatumia hayo matundu yao. Kwa mimi sana nakushauri utumie tundu lako, maana usipotumia hilo tundu litakuja litaziba. Na tofauti na kuziba kuna nyenyele. Watakuja walile tundu lako amalize.
Baba mdogo, mimi tena nishakuzoea. Kwa hiyo yani sitaki kunishauri mambo yako unanishauri, maana unanipoteza, sitaki.
Bi, fuata ushauri wako baba mdogo wako, mimi ndo nina akili na ukiacha na masuala yangu ya usomi. Mwenzako mimi nilikuwa mchezaji hapo zamani. Ukiacha na masuala yangu ya usomi ya sayansi. Mimi mwenzako nilishawahi kucheza mpira mpaka timu ya taifa Muhimbili. Nimechezea mpira. Kwa fuata ushauri wangu mimi. Au sio? Unasemaje ndugu yangu?
Yaani kwanza hapa nimekaa tunakusikiliza wewe kaka. Hivi akili zako zimo huko kichwani kweli? Eh? Yaani baada ya wewe umshauri mwanao afanye mambo mazuri katika ulimwengu huu wa sasa hivi, unamshauri afanye ujinga huo? Hii dunia sasa hivi imebadilika. Dunia ina malazi. Na nyinyi wanaume ndio chanzo kikubwa cha kuharibu watoto wa kike na kusababisha malazi. Sasa hivi mabinti wengi wanaishi na maambukizi kwa sababu yenu nyinyi.
Hivi leo akumshawishi mtoto wako aingie kwenye mambo kama hayo wewe?
Ah, wewe sio hivyo na wewe. Mimi namuelimisha jambo la msingi afu unanipotosha. Mimi unaniambia mimi sina akili. Mimi mwenza Morogoro nzima anaelewa mimi ndio mwenye Mlugulu msomi mwenye elimu yangu. Wewe leo hii unakuja unaniambia mimi sina akili. Basi fresh fanya una akili wewe nawe toka hapa.
Liangalie kwanza. Ili si baba gani lenyewe? Baba gani anakuwa mpumbavu wa akili wewe? Yaani baba unasubutu kumwambia mtoto wako atafute mabwana? Tena hapa ikiwezekana usirudi tena. Binti yako aende akatafute wanaume. Lo! Pumbavu kweli, angalia sura chachu. Kwanza ushanipotezea hata muda ya kusuka. Hebu nyanyuka maana twende ndani.
Mimi hapa nimempenda. Hasa nini sasa? Kwa hiyo nataka mimi siongee hisia zangu au? Au sisababishe mimi mkubwa nikapiga kelele hapa kanisikia. Yaani mimi kinachokizungumza kabisa kinatoka hapa. Moyo upo huku huku.
Basi sawa kaka. Ila sasa wewe unataka nifanyeje mimi?
Aha, sasa ndo mambo ya kuzungumza. Sasa nisikilize. Unajua sisi wauni nikimfuata mimi yule, kana kama namtisha hivi. Sasa mimi ninachokihitaji dadangu, wewe uchukue uhalisia wangu ndo ufikishe pale. Yaani moyo wangu mimi ndo ufanye kama wako wewe hivi, ndo umwambie kwamba kakaangu kakubelieve, yaani kakupenda.
Kaka bwana, wewe unashangaza nunda wewe. Nenda sasa wewe mwenyewe.
Mbona kwa mjinga? Sasa nikamwambia mwenyewe, nikamwambia mimi nishakwambia kila kitu kwamba iko kitu kipo hivi na hivi. Oh, unafikiria mimi nikienda kumwambia basi kama namtisha tu yule. Yaani ukienda kumwambia, yaani kuanzia leo jambo lolote ukifanyiwa huko nalinunua hata kwa shilingi 50, mtu yote akuzingui. Na nikikuona sio umesimama na kibabu sijui under 17 sijui nini, wote nakuacha na wewe 50 yako na mimi na 50 yangu, kwa sababu mimi na starehe zangu na wewe una starehe zako. Umeelewa?
Basi sawa, usijali kuhusu hilo. Na kisha mpaka unampata.
Au tumeelewana au sio? Naomba ufanye hivyo hivyo kama nilivyokupanga. Oya, zingatia nilichokwambia.
Kaka hapo mapema bila kufeli.
Ah, kaka na dada, wenyewe mmekuja kwa amani kabisa. Mmeona raha ilivyokuwa. Mmevikuja kwenyewe mnakuja mnachekelea kabisa. Si ndio raha? Mmebakia ugomvi tu, ugomvi tu sasa mnaona mlivyopendeza na dada. Mnakuja kwa amani mnachekelea kabisa wenyewe.
Yaani bi mkubwa, yaani mimi na huyu dadangu hatuna shida yoyote. Ni vile tu kwamba mimi nikimwambia pita njia hii huko yeye anakataa. Mimi napita kulia, yeye anapita kushoto. Lakini mimi dadangu nampenda kinyama yani.
Mwanangu, mimi nimepokea simu kutoka nyumbani. Kuna mgonjwa. Kwa hiyo mimi naondoka kesho. Ninachotaka mkae kwa amani na dadako. Acheni ugomvi. Kila mtu amsikilize mwenyewe kugombana. Mimi mnajisikiaje hapo? Mimi sipendi kugombana gombana.
Bi mkubwa, ondoa hofu. Yaani mimi dadangu nitamlinda kama ninavyoilinda kalio langu. Yaani usijali wala nini. Sawa. Alafu kingine mimi nakuombea dua. Hiyo safari yako uende salama na huyo mgonjwa atakufa eti atakufa salama. Atapona tu mamangu. Da, shakumsoma tu si ulimi hauna mfupa.
Wewe mambo yako hayaishagi tu.
Sawa basi bi mkubwa, mimi naenda skani.
Haya.
Oya, usisahau ujue. Nenda vile vile kama nilivyokupanga. Sawa?
Siwezi kukuangusha.
Asilimia 0 baada ya kutatua kaenda kuzidisha tatizo.
Kama unajua, kila nikikuangalia huwa sitamani kabisa kuishia kukutazama, na hiyo ni kutokana na uzuri wako. Tabu, unajua ni mdogo sana, hasa uendani kabisa na umri wangu, lakini uzuri, wewe ni mtu ambaye unamudu sana mishindo yangu, na hapo ndo unaponikosha mami. Lakini leo na kitu cha msingi ambacho nataka tukizungumzia na ni muhimu sana, so please Nilikuwa naomba unigeukie ili tuweze kuzungumza. Tafadhali.
Kinanga, kwa sasa siko sawa na sihitaji kufanya mazungumzo ya aina yoyote. Naomba uniache nipumzike.
Chamide Kongo. Unazungumza nini? Hujajua mimi nataka nikwambie nini? Hujui hoja yangu ni ipi? Unakimbilia kutokuongea na mimi. Basi ushazoea kubembelezwa. Nataka nianze kukubembeleza tena saa hizi usiku. Na unajua kabisa nikienda kwenye masuala ya kukubembeleza lazima nitataka tu. Emgeuka tu tuongee bwana kama mama.
Hapana, sio kama nataka kubembelezwa, lakini nimekwambia saa hizi sijisikii kuongea na mtu. Nimechoka, naomba uniache nipumzike.
Kwa kwamba upo serious sana.
Nahisi nilichoongea chote nikielewa. Nimechoka, nataka nilale saa hizi.
Okay. Sawa. Basi kama hujisikii kuzungumza na mimi, naomba uje unipe haki yangu. Na unajua sijalizika. Njoo basi. Najua nataka kubembeleza.
Nimekwambia sihitaji mazungumzo na mtu wala sihitaji kufanya kitu cha aina yoyote. Naomba uniache nipumzike.
Aya bwana. Tutakutana tu. Utaniua mtoto wewe.
Asilimia zilo alivyozania kwake imekuwa ndivyo sivyo.
Mama, bora ulivyokuja mama yangu. Maisha yangu sasa yamekuwa mama eleweki kabisa. Nateseka mwanao. Mama, mwanao Tabu sasa hivi amekuwa shida kabisa. Tabu anisikii mama yangu. Kile unachokifanya mimi Tabu haelewi. Yaani sijui hata sasa hivi mama yangu mimi sura yangu naiweka wapi kikweli. Mama, yaani ni mateso matupu. Hakuna kitu kingine mama. Bora tu ulikuja kunisaidia mama yangu.
Kafunga mali. Mimi nashindwa kukuelewa kabisa nikafunga mali. Kwa sababu umenyanyuka hapo, umekuja kunikumbatia. Mwisho wa siku unaanza kuniita mimi ni mkubwa. I say unazidi kunichanganya. Tena unazidi kunichanganya. Bi mkubwa tushamzika kitambo. Leo hii unanifanisha mimi na mama yako, Mama Tabu.
Tabu.
Zaidi inaonyesha huyu kwamba amerogwa.
Tabu.
Maana hajakuwepo hivi. Sasa kuna kitu inabidi nifanye ili nimtoe katika hali kama hii. Sijamzoea hivi blaza. Blaza sio kujichekesha chekesha tu namna hii. Sijamzoea hivi. Kuna kitu. Kafunga mali.
Tabu.
Kafunga mali. Acha nikuache. Nikajua na kupambania vipi. Lakini nimeamini walimwengu ni wabaya mno. Mimi sijakuzoea hivyo blaza zangu. Sawa.
Kwa sababu ya msongo wa mawazo kaka kadata, kapambana sana msaada kakosa, bora kulewa bora kwenda kuvuta. Asilimia zilo.
So wachawi hadi wanga walibana, sikuchoka kijana, Tafuta hela so rahisi, kuzishika kwake ni mti. Aso zake nazo so rahisi, unaweza force na hela ushike. Kijana, pambana sana, zamu yako itafika.
Sasa Cheupe, naomba nisubiri hapa kidogo tu, kama dakika moja. Kuna kijigogo fulani humu ndani nataka nikitoe. Sawa? Amcheka.
Tulifundishwa shuleni kwamba hivi vitu vinatumika kwa ajili ya kukinga magonjwa na dhambi. Kwa hiyo hivi vimefuata nini wakati mimi na Mfinanga hatujawahi kutumia hata siku moja?